Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in
Haungekuwa hapa kama hujamaliza. Kwani umemaliza mission gani?
Kama mission ingekuwa imeisha singekuwa hapa. Nilikuwa nafanya nini?
What are you saying?
Unajua hata
Kwani umefanya mission gani?
nimekwambia pale nilikuwa nimeenda on a mission kujua wenye wanafanya kazi na Bravo na ni kazi gani huwa wanafanya pale, na kazi ni mingi wanafanyanga kazi mbaya. Before hata nikuje hapa, hata wanadhania maybe nimekuja kukumaliza.
Be a director, set life.
Na hope si kitu man record man. Najua mimi nakuogopa sana. Juu sasa ukirekodi itaniletea noma.
So according to you, hutaki ni record.
Tafadhali. Ndio najua it's a secret. Ukirekodi inaweza niletea shida. Na kwa ina haja saa zenye nimemaliza kazi. Then nipumzike kiasi, mashida zingine zinikujie.
Kwani umemaliza kazi gani?
Si mi kazi yangu yenye nilikuwa kufanya pale. Hao wakubwa wake kama mmoja nilimtega tu na accident na story yake kaisha hivyo.
Kiaje? Wakubwa Bravo.
Yeah.
Kwani ulifanyaje?
Mmoja nili pale kwa gari. Kwambia unajua mtu Devi, mtu akitaka kukuua ni rahisi. Rahisi sana na evidence ikose. Pale chini ya gari si uko na hii carpet na umeweka pale. Hiyo nikiinua tu hivi. Pale kwa brake niweke tu mawe hapo chini. Ukikanyanga hivi itaenda.
Haiwezi.
Itaenda, utajua kama kuna mawe, si wewe utakanyanga brake na hii. Njia za kuua nyoka ni mingi, si lazima upige mtu risasi.
So alikufa mkubwa wake. So sai Bravo hana kazi.
Sasa ni ile tu ile nguvu tu amebaki nayo ni ya mtu mmoja. Ule jamaa anajiita Mafingumu. Unajua watu nimekuja ni cult. Si ati hao watu nawaona wako tu hivyo wenyewe. Wanatumia mpaka nguvu za kiuganga. Kuna ule jamaa anaitwa Mafingumu huyo, ako huko Zanzibar. Huko ndio wanaendea hizo manguvu zao huko. Huko ndio wanaendanga. So ule mtu hata ukideal na yeye lazima ukue pia wewe umejiamini. Huyo sasa ndiye huyo tu akimalizwa ni hivyo. Hao watu wameisha. Mkimaliza tu huyo mganga wao ni hivyo. Unajua sasa mimi si pastor ati pale nitaenda mimi kwenda kuua huyo jamaa Mafingumu. So hiyo mimi si, kwangu siwezi, hiyo si mission yangu.
Wewe unajua Mafingumu?
Vizuri sana.
Ni mzee ama ni kijana?
Unajua wale watu wakiwa wamejifunika hivi, huwezi, si kijana, si mzee. Umri wake uko hapo katikati.
Na Champe mbona hujakuja naye?
Champe kukuja na yeye ni ngumu.
Kwa nini?
Juu ule mtu ashaingia. Unajua wale watu nimeokoa wajaingia kwa hiyo cult. Ule wanamtumia na kiuchawi.
Champe.
Yeah. Wanamtumia
Na huyu Mafingumu anaishi wapi?
Zanzibar. Pale katikati deep sea. Deep sea. Ule mtu ndio nakwambia pale mnahitaji pastors.
Mjifunge, muombe before muende pale. Juu ile si spirit ya kawaida.
So the moment Mavigumu ameokoka ni hivyo.
Mkimaliza ule, hata huyo Bravo mwenyewe hatakuwa na nguvu. Juu zile nguvu anatumia ni za giza, si nguvu zake.
After kuua ule.
Mkimaliza ule mahali wanaendea hizo nguvu, source ana.
So hata zile biashara hana. Na wewe anajua sahii umembetray.
Hajajua. Hajajua. Mimi nilimwambia kwanza ni acha kwanza nichomoke hivyo nijue hawa watu wanapanga aje. Hata nikiwa hapa anajua tu mimi nimekuja kukumaliza. Nilimwambia acha niende nijue watu wako na mipango gani. But mimi already mission yangu nishamaliza huko.
Na hapa kwa pesa, hapa kwa fake bullet, ikakuwa like umesema umepigwa risasi hapa. Nikaenda hospitali, nikapata daktari anasema sijui imeingia nyama, sijui nini.
Hiyo ya bullet.
Nikaitishwa pesa 300,000.
Ukisikia nikwambia nimesave life yako behind the scene mara mingi, hiyo ni moja ya hizo mara zenye nimesave life yako. I think venye tulienda hiyo mission ilikuwa na mashida mingi kama unaweza kumbuka. Na kuna venye ilikuwa ni kama tuelewani tukiwa kwa hiyo mission. Kama unaweza rudisha mind zako nyuma, wale maofisa before hata tufike huko kwa ile forest, tulikuwa tumeanza kuletana nao juu tukiwa mpaka kwa gari, mpaka ikafika mahali ukaniambia turudi, nikakwambia hapana, no retreat no surrender, nikwambia lazima tuende. Ilikuwa na rapsha mingi hiyo mission, ilikuwa na rapsha rapsha rapsha. Venye tulifika pale ikakuwa usiku. Wale watu walianza kuitisha pesa mapema, si unakumbuka? Tukiwa before hata tuingie kwa hiyo kichaka, walikuwa wanasema wanataka do. Nakumbuka hata ukikopa pesa nikaongezea zenye nilikuwa nazo. Nakumbuka nilitoa 10,000. Ni withdraw 10,000 tukawatumia, na wewe sijui nani ulikopa 30K. Kwanza tukawapee I think 40,000. Kama unaweza kumbuka vizuri.
Yes.
Au maofisa venye ilifika usiku, kuna simu walipigiwa. Juu I think hao maofisa ni kama yes tulipewa. Like, sinakwambia watu hii group ilikuwa inafanya kazi mpaka na maofisa wengine. So hata I think tukipewa wale maofisa venye walipigiwa ile simu, kuna simu walipigiwa I think nachorea, akawaambilia pesa, wakaniita kando juu ilikuwa imeanza kuingia giza giza hivi, mkaanza kuvutana nao kuvutana, nikawaambia hapana, wachaneni na huyo jamaa, kama mnataka kuongea muongee na nani? Na mimi. Wakaniita kando, wakaniambia hapa tunaambiliwa 200,000 tumalize huyo jamaa wako. Unaonaje? Si tuchukue hizi pesa tumalize nani? Tumalize huyo jamaa. Nikamwambia hapana.
Oh, so venye walienda na kwa Chorea.
Walipigiwa simu, uliwapea simu. Nakumbuka wakipiga simu, waliongea na simu. Simu yako ndio nani alikuwa anapiga? Chorea. Wakaongea na simu. Kama unakumbuka vizuri. I think si hata ulikuwa umerekodi hiyo nini. Hata unaweza angalia, unaweza enda unini urudie uone. Kuna mahali walipigiwa simu wakachukua. Na wakaenda kando wakiwa wawili wakiongea na simu. Wakaambiliwa elfu mia ngapi?
200.
200. Wakumalize. Na wakakuja wakaniambia tumalize huyu jamaa tuchukue hizi do. Nikamwambia hapana, haina haja. Kaniambia hapana, ni kama wewe unabishana wewe. Wewe ni kama unabishana wewe na wewe ni colleague wetu. Si tumalize hii. Nikamwambia hapana, hii kitu tuwezi maliza, tuwezi toa ule mwingine uhai juu ya pesa.
Hizo pesa huisha. Ile ya haja pesa tunaweza, yes, pesa sikatai mtumiwe, but kumaliza huyu jamaa hapa. Kabisa nikamwambia fanyeni hivi. Wakaleta shida. Nikamwambia fanyeni hivi, hakuna haja tuue huyu jamaa. Najua huyu jamaa badala hata tumuue venye mnasema muue juu 200,000, hata yeye mwenyewe si ako na gari, si hata afadhali auze hiyo gari yake awape hiyo 200,000 kuliko mtoe uhai. Kaniambia hapana, hiyo hawezi kubali, tumalize huyu jamaa tupewe hizo pesa. Nikakataa. Wakaleta shida sana, ikabidi kuna mahali walikuja wakakuvuta hivi, nikakataa, nikakataa na nikasema hapana, niwezi enda hivyo. Tukaanza vurugu pale, tukaanza vurugu. Nikamwambia fanyeni hivi, huyu msee ako na mafans, wanaweza tuma pesa ndio mpate hizo pesa, hata kama yeye atatoa, but lazima mtumie njia yenye hata afadhali mumchukue muende naye, msikubali ya nini, msikubali kumuua. Nikamwambia mimi nitafanya hivi, badala muue huyu msee, acheni mimi nitawapatia 150 150, si yule anawapatia 200, mimi nitatoa 300,000, niwapatie 150 150. Akaniambia utatoa wapi hizo pesa wewe? Kama saa hizi mnashindwa kutulipa ya saa hii, mnachanga mnakopa, si wewe utatoa wapi? Nikamwambia hii kitu ni rahisi. Huyu jamaa hata hii gari yake anaweza uza. As long as nyinyi badala muue huyu jamaa, mimi nipigeni risasi ya mguu. Wakasema hapana, wewe tukikupiga risasi hiyo ni kesi. Si pale tukianza kubishana tukabishana tukabishana, nikaangalia nikaona hapa wako watu wawili na kila mtu ako na bunduki. Mimi ni peke yangu, ni mimi niko na, wewe una bunduki. So huwezi nipee cover. Nikikupea cover lazima sisi tuumie, tutawezana nao. Na hakuna kitu poa kama kuprotect life ya mtu. Pesa si ya maana. Hata unaweza koni mtu pesa, lakini hujamuua. Ni ukweli.
So that is your explanation.
Si nakuelezea kenye kili happen because hata wewe hapo ulikuwa umechanganyikiwa. Huko unajua juu walikuwa wananivuta, tunaongea, na wavuta tunaongea. Wakaniambia hapana wewe, nikamwambia tutafanya hivi. We will fake this thing. Kitu ni rahisi. Kama tuta fake, tutapiga risasi. Nijikuuliza damu ito? Tujifanye nimepigwa risasi. Then nyinyi wewe takufanya tumekupiga. Yule jamaa alikuwa na bulletproof. So hata ile nilimpiga akaanguka chini angekufa. Huyu mwingine akahepa. Na mimi nikaachwa kama nimekwaru, damu ikakuwa imekuwa mingi kwa mguu imetoka. Na juu nilikuwa nataka kuvuka ile side nyingine ya akina Bravo. Kwa hiyo on that mission, hapo ndio nilikuwa na chance poa ya kukubetray. Hapo ndio nikapata chance ya kuwa pia juu wewe mwenyewe hata ningekuja nikwambie wacha nijifanye nimekubetray niende ile side, hiyo mission wewe unge nini, ingeonekana kama ni real. Nikapata hapo niko na chance. Ukanichukua, ukaniambia unataka mnipeleke hosi. Mimi mwenyewe ni mimi nilichukua ile nini, nikatoa shati nikamwambia juu kulikuwa na giza wacha nijifunge, nikajifunga. Nikafika kwa gari nikajifanya nimefaint. Kaenda nikamwambia sasa hii hosi siwezi enda huko. Nataka tuende hosi fulani.
Ya hao majagiri.
Nilikuwa nimejua mpaka hiyo hospitali. Na the reason nilikwambia tuende kwa hiyo hosi Nilikuwa najua kuna biashara inafanyangwa huko. So hata tukienda kwa hiyo hosi,
Ulilala huko?
Yeah. Hiyo hosi nilikuwa natibiwa. Nijua hata tukienda kwa hiyo hosi nitaongea na ule daktari juu yeye ni bado ni jangili. So hata ile mission nitamwambia tufanye atakubali.
So hiyo mission ilikuwa upate pesa.
Hiyo mission ilikuwa nipate pesa.
Ndio upe wale ama?
Nipee wale.
Na mbona hungeniambia?
Ingekuwa ngumu. Juu pale walikuwa wanasema wanataka pesa.
Ukaona hakuna haja ya uadui.
Walikuwa wanasema, nikawaambia hapa hizi pesa zenyu ni wacha niwaonyeshe venye tutazitafuta badala tu muue huyu jamaa. Juu itakuwa tena kesi nyingine.
We. Jesus.
Wewe ulikuwa umaliziwe pale. Hiyo ndio order Chorea alikuwa ametoa. Wakumalizie pale. So mimi
Director, hebu nipe simu za Charles.
nikaona nitetee uhai wako. Hata kama utaniona mimi ni mbaya. Juu hata ningekwambia Devi tupea watu 100,000 ungekubali. Na wako wanataka kusikia kama pale ujua wameambiliwa 200,000 na ziko. Na wewe una kitu, saizi wewe unawaofa. Watakufanya nini? Walikuwa wanasema tunaweza huo jamaa tuseme ni nini? Ni hao, ni venye tumekuja mission, wale wakora wakafanya nini? Nikawaambia hapana. Haina haja, mimi nitawapea hizo pesa. Na nikikwambia ile biashara inafanywa kwa ile hospitali. Hauwezi amini. So mi kukuambia msinipeleke ile hosi mlikuwa mnataka, bado nilikuwa nataka kuingia kwa hiyo hospitali nijue ile biashara inaendeleanga huko. So ukisikia nikwambia nimeokoa life yako mara mingi. Then mimi nilikuwa nataka nikulipe hizo pesa. Juu pale nilikuwa nimeambiwa napewa 2 million. Nilikuwa nimeambiwa napewa 2 million na Bravo. Na hiyo 2 million wakanipa. Nikitoka Mombasa. Venye nilijua wamehamisha baba yako kwenda Mombasa. Nilienda mpaka huko huko ndio walinipea hizo pesa. Na ndio wasiulize hizo pesa nimetumia kivipi. Nilikuwa nimesema lazima niode gari. But hiyo gari nilikuwa nimeoda, sikuwa niinunue. But on my way hiyo pesa yao nikaa, sina kwambia wale watu unatumia ni si watu, si zile nini, hizo pesa zao si mzuri. Hata afadhali hivyo hizo pesa walizijuju, hizo pesa hata ningekuja nikulipe. Zile pesa ulinisimamia kwa hosi ingekuletea shida kubwa sana. Juu the more umeguzana na hizo pesa hivi, hizo pesa zao zako mingi ndio zinapotea hata kuliko hizo wamekupea. Unaona? Na wakachora, na huyo jamaa ni mjinga sana. Juu alichora nikikuja nikatakiwa. Na zile pesa zikafanya nini? Zikaenda hivyo. Akaniambia hapana, usijali, hizo pesa zinarudi. Lakini sasa unajua juu mimi niko na mission, sikushindania na hiyo story sana. But hizo pesa alikuwa amenipa. But nikitoka Mombasa ndio niliatakiwa na hizo pesa zikaenda hivyo.
Okay.
Nikaonyesha sita, nikajua tu ni hao. But hizo pesa zimefanya pesa zangu mingi sana zipotee. Juu as long hata ningejua hata singeguzana na hizo pesa zao. But sikuwa nimeenda pale ati ndio wanihonge. Ni venye unajua huwezi kataa pesa ukiwa kwa hiyo umeenda undercover na uko na mission. Ukikataa pesa hata watashinda umekuja huko kufanya nini? Singekataa zile pesa zao. But hizo pesa ukishaguzana nazo hivi, Mambo yako inakuwa ni karash.
Bravo hajai change hii namba ya US.
Ah.
Ona anakuuliza randa. Rada Bazenga. Na mbona amekutumia rada rada mingi hivi?
Sasa unajua sasa.
Almost 10 times.
Si nataka kujua kama nimeshafika huku.
Buda ulifika, umefaulu kumaliza huu jamaa. Mimi niko tu hapa na mafigumu, ukifika ni alert. Buda landa, bona uni text. Buda randa, bona.
But mi naomba tu
Hiyo hujaweka line?
Yani hiyo ni ya kazi.
Oh, hujaweka line. Ama iko na line?
Haina.
Nasema no SIM card.
Haina.
Yenye iko nayo ni hii.
But messages zinakuanga tu hapo.
Hii group iko WhatsApp ya naona ya nini? Mkubwa funeral. Ya huyu mzee.
Na huyo mkubwa wao huyo.
Lakini hawajui ni wewe ulimaliza.
Ah. Hata na afadhali hivyo hizo pesa huku kuzana nazo. Juu ungekuzana nazo ungekuwa kwa shida. Ungekuwa kwa shida sana.
Okay.
No. But naomba tu, yani nimekuwa hizo pesa ni mimi nakwambia zangu zimepotea mingi na nikukuzana tu na hizo pesa hivi. But saizi I think sasa mi naamini Mungu, naomba Mungu sana. Juu wale watu si wazuri. Usipojiamini kwa maombi. Ule jamaa the secret ya kumaliza ule mtu mahali anaendea, juu ule jamaa hizo nguvu anapeangwa na huyo mafingumu, hizo tu ndio ako nazo, nothing else. Kama mna utafute pastor mwende umalize ule mtu. Mkitaka kujua mahali yako, mimi nitawaonyesha. But si lazima ati niwaonyeshe. Ni venye mkijisikia mnataka niwaonyeshe, mi niko ready. Juu mimi ule si mimi siwezani na yeye. Juu mimi si pastor. Unaona, mimi sitawezana na yeye. Sasa hii mimi hiyo sasa ni mimi naweza kuachia. Kama utapata pastor mwende pale. Huyo mtu mmalize, ni hivyo. Stori za huyu jamaa zimeisha. Juu zile biashara wanafanya huko ndio wanaenda kutoa masacrifice. Niko Zanzibar.
Okay. Thank you so much.
Mimi sina mengi. Kama utaipata kwa moyo yako usikie tu, yani utanisamehea, ni sawa kulingana na wewe, juu wewe unaweza ona ni kama niko, lakini mi kwangu mi sina makosa juu nilikuwa nafanya kazi na hivyo ndio hivyo nastahili kufanya kazi yangu. Na kama singefanya kazi hivyo, maybe hata wewe hapa hivi, hata ukinichukia maybe ungekuwa. Unaona? But Mungu amekulinda na amekuweka na Mungu anakupenda. Juu anapitia watu wengi sana wanaweza kuprotect. So mi sina mengi na nimeshukuru kwa muda wako, na mi nasema ni asanti. Hakuna kitu kingine nilikuwa nahitaji isipokuwa tu tuongee, na umefanya poa, umenipea time na ninashukuru. Mi nirudi kazi, mimi narudi mpaka huko, rudi Kisumu. Ni saizi ni mission yangu nimemaliza. Na nilikuwa nayo. Sasa hiyo ingine ni nyinyi nimeachia.
Sawa sawa.
Kenya mimi naweza advice yenye mimi naweza kupea, wacha kupigana na Bravo.
Tafutana na mavi ngumu. Hapo ndio nguvu wanatoa huko. Tafuta pasta. Huyo jamaa mumtafute, mtafutane na yeye. Juu mimi ya kiroho sitaweza. Hiyo si kazi yangu. So nasema ni asante. Nashukuru.
Okay. Acha mimi nichukue hii.
Na mimi niko. Niko.
Kwa heri la kuona.
Kama unataka direction, utaniuliza, nitakupa. Mimi acha nirudi kazi. Sina ubaya. Na hiyo story tu malizana hivyo. Na ninashukuru.
Asante sana. Bye bye.
Asante kwa kazi. Asante kwa muda wako. Mungu azidi kuwalinda. Na mzidi kuweka imani kwa Mungu na maombi. Maombi ni muhimu.
Okay.
Hiyo ndio nawaacha nayo.
Bye bye.
Thank you.
Sawa sawa.
My gun.
Mpe gun, mpe gun.
Nichukue ma
Mpatie, mpatie. Don't worry.
So tutaongea kama in case.
Ndio hiyo.
Ah, mimi nashukuru. Wakati mwema.
Yes. Thank you so much. We, my people. Ndio hii mambo ya officers sometimes inanichanganyanga akili. But anyway, I think sina mengi ya kuongeza. Ila tu niseme, wewe umesikiaje? Si tupatane kwa comments. Bye bye.
Senior Dave walks through the haze, helping hands in endless ways. They doubted him, but he still prays. Through the storm and through the flame. Senior Dave, they'll know your name. Oh, Senior Dave, shine your light, bringing hope through the night. For the ones who lost their way, Senior Dave, you save the day. You save the day. Critics talk, but you don't fall. Lifting hearts, you hear the call. A foundation built for all. Through the pain and through the fight, God will use you. Spread the light. Oh, Senior Dave, shine your light, bringing hope through the night. For the ones who lost their way, Senior Dave, you save the day. You save the day. Critics talk, but you don't fall. Lifting hearts, you hear the call. A foundation built for all. Through the pain and through the fight, God will use you. Spread the light. Oh, Senior Dave, shine your light, bringing hope through the night. For the ones who lost their way, Senior Dave, you save the day.